Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Nchi yaomboleza, Tanzania yajenga mnara wa kumbukumbu eneo waliozikwa zaidi ya watu 70 waliokufa baada ya tangi la mafuta kulipuka siku ya Jumamosi.
Nilikuwa namtegemea kimawazo na kila kitu, kwamba tukikaa tunajadiliana tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Na pengo kubwa sana.
Mafuriko yasababisha vifo vya watu takriban 150 huko kusini mwa India, huku baadhi ya maeneo yakiwa na ugumu kuyafikia. Idadi ya wahamiaji wanaofika nchini Italia kutokea kaskazini mwa Afrika yashuka, lakini hisia kuhusu uhamiaji yazidi kuongezeka huku utalii ukishamiri. Na katika habari za michezo usiku huu, ukurasa mpya Kenya. Ndoa ya kocha wa Harambee Stars na shirikisho la soka la Kenya yavunjika baada ya mwaka mmoja na nusu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mnara wa kumbukumbu utajengwa kwenye eneo la makaburi ambako marehemu 60 wamezikwa kufuatia ajali ya moto iliyotokea Jumamosi nchini Tanzania. Mazishi hayo ni sehemu kubwa ya watu zaidi ya 70 waliokufa kwenye ajali ya moto wakati gari la mafuta lilipolipuka. Ajali hiyo ilitokea mjini Morogoro, pwani ya mashariki mwa Tanzania, wakati watu walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta. Zaidi ya watu 70 walijeruhiwa. Na sasa basi naungana na mwandishi wetu Egan Sala ambaye yuko mjini Morogoro kufuatilia taarifa hiyo. Egan, tueleze nini hasa kinaendelea kwa sasa?
Morogoro imekuwa ni tulivu kwa siku ya leo, lakini zimekuwa ni siku tatu za ukimya Morogoro. Leo ni siku kuu ya Eid. Kwa miaka mingine ama kwa wakati mwingine huwa kuna shamra shamra, watu watoka Dar es Salaam, Dodoma watakuja hapa kwa ajili ya kufurahi, lakini safari imekuwa ni tofauti, kumekuwa na utulivu wa aina yake. Lakini utulivu huo pia unaendelea kuwa mkubwa kwa sababu hata baadhi ya wale majeruhi ambao walichukuliwa hapa Morogoro kukimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, wengine wanne leo tumearifiwa kwamba wamepoteza maisha. Kwa hiyo unaweza kuona idadi ya wale waliofariki imeendelea kupanda na kufikia 75. Kwa hiyo kumekuwa na simanzi ikiendelea siku hadi siku. Mapema niliandaa taarifa hii ifuatayo kutoka hapa mkoani Morogoro ambayo inaelezea tukio hili zima la simanzi hapa mkoani Morogoro. Familia nyingi zinaomboleza mkoani Morogoro. Ajali hii iliyotokea Jumamosi iliyopita imechukua maisha ya takribani watu 75 kufikia sasa, wengi wao wakiwa vijana, wakazi wa maeneo jirani, na baadhi walikuwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda nchini Tanzania. Thomas Chamlongo amepoteza kijana wake wa kwanza mwenye umri wa miaka 27.
Nilikuwa namtegemea kimawazo na kila kitu, kwamba tukikaa tunajadiliana tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Na pengo kubwa sana.
Ndugu na jamaa walio wengi walifanikiwa kuwatambua ndugu zao jana Jumapili. Wengi waligubikwa na simanzi wakati miili ya ndugu zao ilipotolewa chumba cha kuhifadhia maiti wakiwa kwenye majeneza meupe. Idadi kubwa ya wale waliopoteza maisha kwenye ajali hii wamezikwa hapa. Hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelekeza eneo hili kuzungushiwa uzio, lakini pia ujengwe mnara ambao utakuwa na majina ya wote ambao wamepumzishwa hapa. Ndugu, jamaa na marafiki wataruhusiwa kuja kutembea mara kwa mara kwenye makaburi ya ndugu zao, lakini pia kama wanataka kuyatengeneza ama kuyajengea pia wataruhusiwa. Mamia ya wakazi wa Morogoro walifurika kwenye eneo la makaburi ya Kola jana Jumapili jioni, kilomita chache toka eneo ilikotokea ajali, wakati huu sasa wakilenga kuwapumzisha katika makao yao ya milele. Kwa sasa eneo la ajali bado linavuta hisia za wengi ambao bado hawajaamini kilichotokea Jumamosi asubuhi na kuacha simanzi kubwa kwa Watanzania. Polisi wanasema chanzo cha mlipuko ni watu waliokuwa wanajaribu kuchota mafuta kwenye lori la mafuta baada ya kupinduka.
Matukio kama hayo watu wanakimbilia sana kutokana na umaskini wa Tanzania yetu.
Kitu kama hicho mtu anapiga pale, nikienda pale labda kalala njaa, naweza kupata chochote kitu. Ndio kinasababisha sana watu kukimbia matukio kwa haraka zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevinyoshea vidole vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuchelewa kutoa msaada, akisema maafa haya yangeweza kuzuilika. Jeshi la Zimamoto wanasema kipo walichojifunza.
Kwa Watanzania wote tumejifunza kwamba wakati wote ajali zinapotokea za moto, si moto wa mafuta tu, bali na mioto mingine yote, ni kukaa mbali na sehemu hiyo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa elimu kwa umma wa Tanzania kuchukua tahadhari wakati wote pindi majanga ya namna hii yanapoweza kutokea.
Serikali imeunda tume ya kuchunguza tukio hili ambalo linatajwa kuwa baya zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania. Egan Sala, BBC.
Naam, kama mlivyomsikia Egan hapo, tunarejea kwake. Egan, wananchi wanasemaje kuhusu tukio hili hasa wakili kuhusiana na serikali hasa?
Kikubwa ambacho baadhi wamekuwa wakizungumza, hasa wale ambao walishuhudia tukio hili likitokea toka mwanzo, lori linaanguka na mpaka mlipuko wenyewe na madhila haya ambayo au maafa haya ambayo yametokea, ni kwamba wanasema vyombo vya ulinzi kidogo vilichelewa. Kweli vilifika, lakini kwa kuchelewa kwa namna fulani. Kwa hiyo hicho ndo kimekuwa ni kilio kikubwa cha baadhi ya wananchi kwamba kama wangefika kwa wakati, basi wakaweka utepe ule wa kuzuia watu wasiingie, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa mbali na lori lile, basi huenda haya yaliyotokea yasingeweza kutokea.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Egan Sala ambaye yuko huko Morogoro kulipotokea janga hilo la kupoteza takriban watu 75. Na sasa kuzungumzia zaidi tukio hili na majanga kwa ujumla, tujiunge na Conrad John Masabo. Yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUS na mtaalamu wa usalama na maendeleo ya jamii akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana, karibu sana Masabo. Hii si mara ya kwanza ajali ya namna hii kutokea. Nini kifanyike? Nini tatizo?
Asante, asante. Ni swala la kusikitisha kwamba ajali kama hizi zinajirudia. Cha kufanyika hasa ni kuimarisha na kuboresha elimu ya usalama na usalama kwa ujumla wake, kwamba tuongeze bidii na jitihada katika kufundisha watu waweze kuepuka ajali zozote pale zinapotokea, kwa maana kwamba kama watu wangekuwa na elimu ya kutosha ya madhila ya nishati kama mafuta, wengi wangeweza kuwa mbali na hivi tungeweza kuepusha vifo vilivyotokea.
Masabo, kuna uzembe katika masuala haya yanapotokea. Unaweza ukasema kuna uzembe huwa unafanyika pia mbali na elimu kutolewa.
Swala kubwa ni elimu. Sasa kutokana na elimu ndiyo inaweza kuleta hata kitu tunachoweza kuita uzembe, na uzembe unaweza kutokana labda ni kwa sababu watu hawajapata elimu ya kutosha au wataalamu wanaohusika hawana elimu ya kutosha. Na kwa kiasi kikubwa nadhani mimi ninavyoweza kuliona hili ni swala zima la ukosefu wa elimu juu ya athari za ajali kama ya kuanguka kwa tenki la mafuta. Kama watu wangejua madhira ya mafuta, watu wasingesokea. Huenda watu ambao wamepata madhira haya wangekuwa wachache sana.
Kwa hiyo Masabo,
Na kama mlivyosema kwamba watu walikuwa ndio.
nani ana wajibu wa kutoa hiyo elimu? Hii elimu inaweza kutolewa vipi kwa nchi nzima?
Hii elimu inaweza kutolewa kwa kupitia urekebishaji wa mitaala yetu kuanzia elimu ya msingi. Watoto wanafunzi wafundishwe juu ya madhara mbalimbali ya ajali zinazoweza kutokea na namna ya kuweza kujikinga. Kwa hiyo tukitoa elimu kuanzia shule ya msingi mpaka elimu ya juu, watu wengi wataweza kufikiwa na kupata maarifa haya, na hivi tutaweza kuepuka ajali kama za hivi.
Shukran sana. Ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUSH jijini Dar es Salaam, Conrad John Masabo.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu tukio hili hili la janga hili kubwa lililotokea mjini Morogoro, Tanzania. Tunaanza naye Muhogo Sule. Ye anasema lazima kuwepo na juhudi ya ziada katika kutoa elimu kwa umma juu ya hatari na thamani ya uhai na kuzijengea ufanisi vyombo husika kukabiliana na hali zinazofanana na tukio hilo. Maji ya kuwasha anasema ndiyo inawezekana kuepukika. Nimefanya kazi mgodini na mitambo ya hatari, sikuwahi kupata ajali, ni kwa sababu ya elimu wanayotoa wawekezaji. Na Ali Mtoro Fani yanasihi vijana wenzangu, tujitume, tutumie vipaji au elimu zetu, tujiepushe na tamaa, tulinde afya zetu, tusihukumiane bali tufarijiane, tusaidiane tu. Na Afidhi Mkamba yeye anasema majanga haya yanaepukika kwa kutoa elimu juu ya majanga mbalimbali kabla hajatokea kama tetemeko la ardhi, mafuriko, kimbunga na moto. Tunashukuru sana kwa ujumbe wenu huo. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr ameonya washirika wowote wa Jeffrey Epstein aliyekutwa na hatia kosa la mtandao wa ngono kwa watoto kuwa kifo chake hakina maana, mambo yamekwisha. Bwana Epstein anadaiwa kujinyonga akiwa kizuizini mjini New York akisubiri kesi ya mashtaka yanayohusiana na ngono. Bwana Barr amesema kesi itaendelea dhidi ya yeyote aliyeshirikiana naye. Maelfu ya waandamanaji waliokuwa wameudhibiti uwanja wa ndege wa Hong Kong wameanza kuondoka huku polisi wakijiandaa kuwaondosha kabisa kwenye jengo. Uwanja huo wa ndege umefungwa na safari zote za ndege zimefutwa. China imesema vuguvugu la wanaunga mkono demokrasia wametengeneza mazingira mazuri ya ugaidi na watajibu mapigo ya ghasia na uhalifu kwa nguvu zote. Waandamanaji walikuwa wanadai uchunguzi kuhusiana na matumizi ya nguvu ya polisi. Mwanamuziki wa Ivory Coast maarufu kama DJ Arafat amekufa baada ya kupata ajali ya gari mjini Abidjan. DJ Arafat ambaye jina lake halisi ni Ange Didier Wo alikuwa kinara wa miondoko ya Coupe Décalé iliyoanza miongo miwili iliyopita. DJ Arafat alikuwa na umri wa miaka 33, alikuwa mwandishi, mtayarishaji na mpanga ala wa muziki nchini Ivory Coast. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali imepanga kufanya uchunguzi juu ya ajali ya tengi la mafuta mkoani Morogoro lililoua watu 71 huku wengi wao wakibaki wamejeruhiwa vibaya sana. Miili ya watu 53 walizikwa jana, siku moja baada ya mlipuko huo. Mafuriko yamesababisha vifo vya watu takriban 150 huko kusini mwa India. Majimbo ya Karnataka, Kerala na Maharashtra ndiyo yaliyoathirika zaidi. Nusu ya vifo hivyo vimetokea Kerala, ambako mvua kubwa inayozidi kunyesha na maporomoko ya udongo yamesababisha watu zaidi ya 100,000 kutafuta hifadhi katika kambi za kutoa misaada. Mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na msimu huu wa mvua kubwa kumefanya baadhi ya maeneo kuwa vigumu kuyafikia. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa mara nyingine tena, msimu wa mvua umeiathiri vibaya India. Mvua ya mwaka huu kama vile ya miaka mingine imesababisha vifo na uharibifu mkubwa. Maeneo mengi ya kusini na magharibi mwa nchi yamejikuta yamezamishwa. Zaidi ya watu 165 wameondolewa kutoka Kerala na watu wengi sana wamekufa. Maafisa wamekiri kuwa kuna maeneo ambayo hawakuweza kuyafikia kwa sababu ya maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa. Wamewasihi watu ambao haiwezekani kuwafikia waende kujihifadhi katika maeneo yaliyoinuka. Wale waliobahatika kuokolewa hata hawawezi kuamini athari iliyotokea.
कम से कम 5-6 दिन हो गया उधर सब लोग अटके हैं, जानवर बिनवर सभी उधर अटके हैं।
Ni siku 5 au 6 watu wamekwama huko na wanyama pia. Watu wanakabiliwa na matatizo mengi.
लोग बहुत अभी परेशान में है।
Maji yamekuwa yakija tu kutoka kila sehemu na kuingia katika nyumba zote.
पूरा तरफ से पानी घेर चुका है, सभी घर में अंदर पानी।
Maafisa wanaamini kwamba watu wasiopungua 50 wamefariki Kerala tu pekee na zaidi ya watu milioni 5 wameathirika na moja ya mafuriko ya maji mabaya sana kutokea katika kipindi cha miaka 100.
Kambi za dharura zimewekwa na chakula kimekuwa kikitayarishwa ili jeshi ikitumia helikopta kusambaza katika vijiji vilivyoharibika zaidi. Lakini inatabiriwa kuwa mvua zaidi itanyesha katika kipindi cha siku zinazokuja. Itachukua muda sana kwa hali ya kawaida kurejea hapa. Suluma Kasim, BBC.
Idadi ya wahamiaji wanaofika nchini Italia kutokea kaskazini mwa Afrika imeshuka, lakini hisia kuhusu uhamiaji zinazidi kuongezeka. Kisiwa cha Mediterranean cha Lampedusa kimeona maelfu ya wahamiaji wakishuka kwenye bandari yake, lakini chama cha mrengo wa kulia kiliongoza kwenye uchaguzi wa bara la Ulaya sehemu hiyo. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Ni picha nzuri ya Lampedusa, lakini mtazamo hapa unabadilika. Kikiwa karibu na bara la Afrika kuliko pande zingine za Italia, kisiwa hiki cha Mediterranean kimekuwa mwenyeji kwa maelfu ya wahamiaji wanaotokea Libya. Na sasa inawakaribisha maelfu ya watalii kutoka Ulaya. Hii inamaanisha biashara nzuri kwa madereva wa taksi ambao huwapeleka watalii sehemu zenye fukwe za bahari, baa na boti za kuvutia. Lakini nyayo za wahamiaji kama vile meli zao zilizoharibika bado zinaonekana na zimeongeza siasa kali za mrengo wa kulia.
Salvini, numero uno.
Salvini ni namba moja, anasema dereva huyu wa taksi. Anaonyesha jinsi gani anavyomuunga mkono naibu waziri mkuu wa Italia Matteo Salvini kutoka vyama vyenye sera za umaarufu aliyechaguliwa kutokana na kampeni zake za kuzuia uhamiaji. Amezuia meli zinazosimamiwa na mashirika yasiyo ya serikali ambayo yanabeba wahamiaji wanaookolewa kutia nanga kwenye bandari yoyote nchini humo. Mwezi Juni, boti ya kituo cha kusaidia watu kutoka Ujerumani kilivunja sheria hii na kushusha kwenye kisiwa hiki cha Lampedusa. Kapteni wake alikamatwa. Waliojitokeza kwenye uchaguzi wa Ulaya walikuwa ni wachache hapa, lakini chama cha mrengo wa kulia cha Bwana Salvini, Lega Nord, kiliibuka na nafasi ya kwanza.
Naona sheria za Salvini ziwe kali zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Tusisahau kwamba nyuma tatizo hili ni wafanyabiashara wa magendo ya kusafirisha watu. Tunatakiwa kulinda bandari zetu na meli ili kuwazuia wafanyabiashara hawa.
Fukwe ndani ya Lampedusa zimejaa watalii, hasa ambapo idadi sasa ya wahamiaji imepungua. Lakini huku bahari ikiwa ni nzuri kwa watu waliopo likizo, Mediterranean sasa imekuwa ni kivuko cha hatari zaidi duniani kote. Mwezi uliopita zaidi ya watu 150 walizama pembezoni mwa pwani ya Libya pale boti yao ilipopinduka, huku bara la Ulaya likiendelea kubishana kuhusu nani achukue lawama juu ya wahamiaji hao. Kivuko hiki bado kinaendelea kuwa cha hatari. Kumbukumbu ya Lampedusa kwa wale waliopotea bado inabaki kuwa ukumbusho wa huzuni sana. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na baada ya kidogo katika habari za michezo tutaona jinsi mshambuliaji huyu wa Liverpool alivyosababisha maumivu kwa kijana huyu mdogo ambaye ni shabiki mkubwa wa majogoo wa Anfield. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Shirikisho la soka nchini Kenya FKF na kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Sebastian Migne wamekubaliana kuacha kufanya kazi pamoja. Taarifa ya FKF imesema pande hizo mbili zimefikia makubaliano ya pamoja. Migne, raia wa Ufaransa, alianza kuifunza Harambee Stars Mei 2018 na kuiongoza Harambee Stars kufuzu kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika mwaka huu nchini Misri. Kenya ingeweza kupenya na kuingia ngazi ya 16 kwenye AFCON kama mshindi bora wa nafasi ya tatu, lakini haikuweza kutokana na tofauti ya magoli. Kenya iko katika kundi moja na Misri, Togo na Komoro kwenye kuwania AFCON ya mwaka 2021. Je, kwa nini Migne ameondoka sasa hivi?
Alipopewa kazi mkufunzi huyu Sebastian Migne na shirikisho la soka nchini Kenya FKF, lengo lilikuwa ni moja, ipeleke Kenya katika dimba la AFCON mwaka 2019 mjini Misri, na hilo alilitimiza vizuri. Lakini licha kwamba ni kwamba basi tuliporejea kutoka Misri tena tulikuwa na mashindano ya kuweza kufuzu dimba la CHAN, lakini dimba hili la CHAN hatukuweza kufuzu, manake tulibanduliwa nje na Tanzania hapa nyumbani. Nadhani kwamba basi Mashabiki pamoja na mchezo tuliocheza dhidi ya Tanzania pia inachangia njia moja au nyingine kuweza kumtimua huyu mkufunzi Sebastian Migne, manake ukiangalia matayarisho ya mechi hiyo ilikuwa kidogo si ya kufana vile, manake ukiangalia pia ni kwamba basi labda mkufunzi huyu Sebastian Migne aliweza kutupilia mbali ama aliweza kupuuzilia mbali kombe hili la CHAN. Na basi kufikia sasa hivi nadhani nafasi nzuri kuweza kuwapa wakufunzi hapa nchini Kenya kama vile Francis Kimanzi na wengine wao ambao wako hapa nchini Kenya kuweza kuinoa timu ya Harambee Stars.
Na mshambuliaji wa Liverpool huyo Mo Salah amempa pole nyingi shabiki wake mmoja aliyeumia wakati akijaribu kumkimbilia ili kumwona. Shabiki huyo Louis Fowler mwenye umri wa miaka 11 tu alijigonga kwenye nguzo ya umeme wakati akijaribu kumwona Mohamed Salah nje ya uwanja wa mazoezi siku ya Jumamosi. Kijana huyu alijigonga na kuumia puani. Mo Salah aliona tukio hilo na kugeuza gari lake na kwenda kumwona shabiki huyu ambaye hakuamini kumwona Salah. Walipiga picha na baadaye mtoto huyu alipelekwa hospitali kupata matibabu. Timu ya taifa ya Tanzania wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzanites imeweka historia kwa kunyakua kombe la kwanza la michuano ya COSAFA kwa kuizaba Zambia kwa mabao 2-1. Tanzanites waliwashangaza wenyeji Afrika Kusini kwa kuwanyuka kwa mabao 2-0 na kuingia fainali. Opasanga ndio alifunga bao la kwanza ambalo lilisawazishwa na Loveness Malunga. Protasia Mbunda alipachika bao la ushindi dakika 5 kabla ya mpira kumalizika. Tanzania inakuwa timu ya kwanza katika historia kushinda taji la COSAFA ikicheza kama wageni. Tuzo ya mchezaji bora wa michuano hiyo imekwenda Tanzania pia baada ya Enekia Lunyamila kung'aa Afrika Kusini. Promota wa ndondi Eddie Hearn amesema bondia Andy Ruiz amesaini mkataba kukubali kupambana na Anthony Joshua nchini Saudi Arabia licha ya tetesi kuwa Ruiz hayuko makini na pambano hilo. Bingwa huyo wa dunia hajasema chochote kwenye mitandao ya kijamii tangu pambano la marudiano kutangazwa siku ya Ijumaa. Promota huyo amesema mpambano huo utapigwa kwenye uwanja wa wazi uliopo Diriyah katika viunga vya mji mkuu Riyadh. Ruiz alimchapa Joshua mjini New York Juni mosi. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video, na matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia TV unakuta kwenye mtandao wetu. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Watu 53 waliofariki kwenye mlipuko wa tenki la mafuta nchini Tanzania walizikwa jana. Msiba huu wa pamoja ulifanyika mkoani Morogoro katika sehemu ijulikanayo kama Kola Hill. Marehemu wengine walioweza kutambuliwa na ndugu zao wamezikwa pia siku ya leo. Mafuriko yaua takriban watu 150 kusini mwa India, huku takriban nusu katika jimbo la Kerala ambapo watu 100,000 wameweka makazi kwenye vituo vya kutoa misaada. Na hatimaye kijiji kimoja kusini magharibi mwa China kimeibuka na ubunifu wa aina yake kuvutia mauzo na utalii. Ni mashindano ya kula matikiti maji, huku washindi watano wa mwanzo wakipata pesa na matunda. Awamu ya kwanza walaji hao wa matikiti wanatakiwa kubugia kilo 3 za tunda hilo, ndio ingia awamu ya pili ambapo utakula kilo 1.5 za ziada. Mshindi hujipatia dola 43 za Kimarekani. Hasa shughuli hii hufanywa kusherehekea mavuno ya matikiti hayo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.